Ndugu mpendwa, hujambo? Leo nataka tuangalie kuhusu migogoro ndani ya ndoa ambayo inasababishwa pale mke na mume wanapokosa kuelewana. Je, matatizo katika ndoa ni yapi? Tatizo la kwanza ni kiburi. Katika ndoa kuna watu wana kiburi mno, hawataki kurekebishwa, hawataki kurekebika. Pia jambo lingine katika ndoa ni ulevi. Tumo na wale ambao wanapokuwa na shida katika ndoa zao wanaamua kuanza kulewa wakidhani hiyo ndio tatizo. Ndugu yangu, nakwambia ulevi ni tatizo kubwa juu ya afya yako ya sasa na ya baadaye. Then alafu kuna jambo la uzururaji. Kuna watu wanazurura katika ndoa sana, hawataki kukaa chini wafikirie, je, ndoa yangu hii hata ingawa nina changamoto itasimama aje? Fikiria juu ya uzururaji, wacha kuzurura, wachana na mipango ya kando, itakuharibia ndoa yako. Jambo lingine ni dharau. Kuna wengi katika ndoa wanadharau wengine, hawaoni wengine kama ni watu. Vumilianeni katika ndoa zenu, mwache kudharauliana. Mgogoro mwingine katika ndoa ni uongo. Mara nyingi hatutaki kusema uongo, hasa jambo linapotokea la kuleta shida katika ndoa zetu. Tunaanza kuwa na uongo na hasa umbea. Migogoro inaletwa katika ndoa katika jambo ambalo linaitwa tamaa. Mara nyingi tunakuwa katika tamaa, unatamani yale yaliyo katika ndoa ile nyingine, unasahau kuumba na kutengeza ndoa yako. So tupunguze tamaa. Hata Mungu anatuambia usitamani mali ya watu wengine. Na katika ile sehemu ya uongo tu, hata Mungu anatuambia tuseme uongo. And then alafu katika ndoa pia kuna jambo la ukosefu wa utii. Tunakosa sana kuheshimu wenzetu katika ndoa zetu. Na jambo hili limeleta watu kuuana, limeleta wengine kujiua, na hata wengine kuacha ndoa na kutafuta labda ndoa nyingine. Mgogoro pia katika ndoa unaletwa na uvivu. Kuna watu ni wazembe mno, wamekaa tu pale kutarajia mwenzake afanye kazi alete mshahara. Ndugu yangu, watu hufa. Sasa jifunze kufanya jambo katika ndoa. Jambo lingine ni ugomvi. Si lazima jambo linapotokea tugombane. Saa zingine nyamaza, kunyamaza pia ni jibu. Uchoyo pia ni mgogoro katika ndoa. Hatutaki kuwasaidia watu labda wa jamaa ile nyingine, tunataka kusaidia watu wa jamaa yetu. Tuache uchoyo, tusaidie familia zote katika usawa. Jambo lingine ambalo linaleta mgogoro katika ndoa ni hasira. Ndugu yangu, hasira ni hasara. Na itakupa hasara ya wewe kuanza kumeza dawa. Itakupa hasara ya wewe kuanza kukasirika unapomwona yule mwingine kila wakati. Na jambo hili si nzuri katika afya yako. Pia wengine katika ndoa wana mambo ya ubabe. Wanataka kujionyesha nani mkubwa. Ndugu yangu, ndoa ni utii, ndoa ni unyenyekevu. Tuache pia wizi. Kuna siku nilikuwa namsikiza mama mwingine akisema wakati mzuri wa kuiba mahindi ni wakati hujaweka katika gunia. Lakini jambo hilo si vizuri kuiba. Hata nasema uibe mahindi uuze, halafu uende kwenu. Ukitoka kule unadanganya kwamba hii nguo ndugu yangu amenunulia. Wewe mama na wewe mzee, nakuambia tuache wizi katika ndoa. Na hii wizi ni ya mara mbili. Kuna wizi ya hela na pia wizi wa muda wa kujiendeleza. Tunazembea kujiendeleza, kisha baadaye tukizeeka tunaanza kulalama. Ndugu yangu, jifunze kuwekeza. Jambo lingine ni ubishi. Tujifunze kuangalia mambo kwa mtazamo mmoja. Kwa mfano, ukiandika nukta 6 katika karatasi, yule aliye katika ng'ambo ile nyingine ataisoma kama 9. So tujifunze kusimama pande moja na kutazama mambo kwa umoja. Jambo lingine ni ushirikina. Wakati mambo yanakosa kufanyika vyema katika ndoa zetu, tunaanza ushirikina. Ndugu yangu, kuwa msafi wa matendo, kuwa msafi wa tabia, na mambo yote yataenda vizuri. Kisha kuna watu wanaitwa marafiki wabaya. Hawa ni watu ambao wanakuja kuziothea ndoa yako pande zote mbili. Anakuambia haya, anaambia mwenzako haya. Jihadhari na watu hao kabisa.
Alafu tuache pia majivuno. Tuache kujivuna kama si ingekuwa mimi, kama singekuwa. Mambo haya yote yanaleta shida katika ndoa zetu. Kuna mambo mengi mno. Jambo la mwisho labda nitasema ni jambo la matusi. Tusiwatusi wenzetu kulingana na yale walio yafanya mwanzoni. Jifunze kusamehe. Tuache pia kununa, wacha kununa katika ndoa, wacha ukorofi, wacha wasiwasi, wacha kunung'unika, wacha uzushi, wacha machungu. Ndugu yangu, furahia mwenzako. Katika kuishi kuna wakati maisha ni matamu na maisha ni machungu, na kuna wakati maisha yanachanganya. So unapofika katika safari hii ya maisha, fikiri ulikoanza. Mwanzo ni muhimu mno. Pesa huja na pesa huisha. Furaha iko katika ndoa na pia furaha huisha. Ndugu yangu, jifurahishe. Jifunze kutafuta kichekesho. Unaona hata katika runinga tunaweka vipindi vya kuchekeshwa kwa sababu watu wamenuna. Mambo waliofikia katika ndoa, wana uchungu, wengine hata wana hofu, wengine wana ukatili. Ndugu yangu, vumilia. Leo katika Injili ya Mathayo 5, Kristo ametuambia ukimtazama yule mwingine kwa kumtamani ushazini naye katika moyo wako na hata katika akili zako. So tosheke na yule Mungu amekupa. Na kutakia kila la heri ndugu yangu, acha kujinyonga kwa sababu ya changamoto za ndoa. Mimi nakutakia mema, nakutakia uvumilie, na wachana na mambo ya familia yenu, lea ndoa yako. Ukitaka ndoa yako yaanguke, karibisha watu wa kwenyu wa kusimamia katika ndoa yako. Jifunze kujitegemea. Watu wa kwenyu mara nyingi watadharau kule uliolewa, watadharau kule ulioa. Ndugu yangu, pende uliyeoa na mkae kwa amani. Neema na baraka yake Mungu Mwenyezi idumu nayo katika ndoa yako. Mtumishi wako Musa, nakutakia mema katika ndoa yako. Mvumilivu hula mbivu, ndugu yangu, vumilia. Vumilia, mali na amani huja pole pole, ni safari. Safiri salama, usikate tamaa, usijinyonge, usiwe na uchungu, usiwe na mawazo mengi. Kuwa tuna furaha. Peace.